Nikukaribishe mwanamichezo unatufuatilia kupitia chaneli hii ya Mawengi TV tuweze kuangazia habari za kimichezo ambazo zinaendelea kutokea na kuzungumzwa na wadau wa michezo hapa nchini, lakini kubwa zaidi na kuangazia mwendelezo wa NBC Premier League au ligi ya Tanzania bara, tuseme hivyo maarufu. Mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu Aben Tumsana tuweze kuangazia baadhi ya michezo ambayo itachezwa katika viwanja tofauti tofauti leo hii, JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia Mtibwa Sugar dhidi ya Kagera Sugar. Tutaenda kuangazia mechi hizi moja baada ya nyingine, ambapo tutaangazia takwimu, tathmini, lakini pia na msimamo wa NBC Premier League wa timu zote mbili ambazo zinaenda kukutana hii leo kunako majira ya saa 10, mechi ya mapema kabisa, JKT wakishuka dimbani kucheza dhidi ya Tanzania Prisons ambao mchezo wao wa mwisho wamecheza dhidi ya Mtibwa Sugar na kupoteza kwa goli 2-1, lakini wanaenda kucheza na JKT ambayo ina hali gani? Ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kuangazia hiki ambacho kinaweza kutokea kunako dakika 90 za mchezo wa timu zote hizi mbili, ni JKT dhidi ya Tanzania Prisons. Beni, pasina shaka uko vizuri mara baada ya kushuhudia draw ya CAF Champions League.
Yeah.
Tumerejea kunako majukumu mama kabisa ambayo imekuwa ni endelevu, marathon, ligi kuu Tanzania bara NBC.
Ya marathon ya ligi kuu Tanzania bara. Yeah.
JKT leo dhidi ya Tanzania Prisons kunako majira saa 10 Beni. Kabla ya chochote unasemaje JKT, unalipi la kuzungumza kabla sija kuswalika niseme hivyo?
JKT Tanzania nadhani wali hesabu zao za usajili ambazo walizipiga ndo zinawatafuna. Wana wachezaji wengi sana ambao ni experience ligi kuu soka Tanzania bara. Nikisema nianze kutajia saizi ni wengi sana, ni karibia kikosi kizima, hakuna mchezaji mgeni kwenye nini, kwenye ligi.
Okay.
Lakini mimi siku moja nishai kuzungumza nikasema kuna wachezaji kwenye ligi yetu wao kila kitu wameshamaliza, hata kama ukimleta kwenye timu yako huwezi ukategemea ushindani mpya au kitu kipya kingine ambacho naweza akaja kakuofa na timu ikafanyaje ikafaidika.
Naam. Okay.
Na hao wachezaji ndio hapo JKT Tanzania, ndo sababu ya hiki tunachokizungumza na aina ya matokeo wanayoyapata. Wanahitaji damu mpya ambayo inahitaji kupambana ili kuipa timu mafanikio, kuipa timu matokeo na wachezaji wenyewe wanufaike na wafanikiwe. Na hicho kitu nadhani mahesabu yao ndo yalifeli pale. Tazama kikosi chao kizima namna kilivyo na wachezaji wengi sana ambao wana experience, lakini ni wachezaji ambao yani wamechoka, yani sio wamechoka, yani wamesharidhika na maisha ambayo wameshafanyaje ambayo wako nayo kutokana na kile ambacho wameshakifanya nyuma, hasa kwenye vilabu vikubwa.
Naam. Okay.
Nikutajie tu baadhi ya wachezaji ambao kwa kweli ukiwaona ni kama wapo tu kwa sababu wapo kwenye industry ya mpira, lakini hawana kitu kingine cha kupoteza kwenye mpira, kwenye tathmini yao.
Kwenye tathmia yao.
Kwa mfano una mtu kama Shiza Ramadhani Kichuya. Angekuwa ni Ramadhani Kichuya ambaye tunamjua toka akiwa Mtibwa akaenda Simba, akawa katika kiwango bora sana, JKT Tanzania hii isingekuwa hapa, japokuwa kaingia dirisha dogo.
Naam.
Angekuwa ni Dan Lianga yule ambaye alikuwa Yanga, sijui kaenda Coastal, sijui kaenda Geita Gold, mpaka sasa hivi tunavyozungumza isingekuwa ni JKT Tanzania ile ambayo tunaizungumza sasa hizi. Una mtu kama Sixtus Sabiru, angekuwa labda ni yule ambaye City yule ilikuwa ya moto sana, asingekuwa yule ambaye tunamzungumza.
Naam.
Una Saidi, una wakati ligi inaanza alikuwa na mtu kama Hassan Dilunga, angekuwa ni Dilunga yule wa Simba, isingekuwa na JKT Tanzania ambayo tunaizungumza.
Aliimbika sana kipindi hicho.
Una Saidi Hamisi Ndemla, angekuwa ni Saidi Hamisi Ndemla yule wa JKT Tanzania, asingekuwa hivi tunavyozungumza.
Naam.
Wana mtu kama Matewantu na Megeji ambaye ameingia dirisha dogo, lakini bado hakuna kitu kipya ambacho kinafanyaje au anakideliver kwa ajili ya nini?
Okay. Kinaonekana.
Kwa ajili ya timu. Na mtu kama David Bryson ni mtu ambaye ana experience sana, ashacheza Yanga, ashacheza Alliance katika ubora wao wa hali ya juu, KMC katika kiwango cha hali ya juu, lakini sasa hivi inaonekana baada ya kutoka Yanga kwenda JKT Tanzania hana kitu kingine kipya cha kupoteza.
KMC.
Kwa hiyo kwa JKT Tanzania nadhani hesabu zao za usajili asilimia kubwa ndo zinafanyaje? Zinawaangusha.
Zinawaangusha.
Yaani watu ambao wanahusika na masuala ya usajili ilitakiwa wachukue watu ambao wanapambana au wako kwenye industry wakiwa na kiu ya nini? Ya mafanikio, kwa upande wao ingewasaidia. Utazame ndugu zao Mashujaa, aina wachezaji ambao waliosajili na wachezaji ambao bado wanaonekana kama wana kiu ya kupata mafanikio kwenye nini? Kwenye soka la Tanzania.
Kwenye soka na kuandika historia kubwa zaidi katika karia zao.
Historia, watazame mtu kama Adamu mapambano yake anaonekana ni mchezaji ambaye bado ana kitu kingine cha kuitafuta au cha kutafuta kwenye nini? Kwenye mpira wa nchi hii. Balama Mapinduzi alikuwa Young Africans, nadhani kitu ambacho kinampa nguvu ya kupambana zaidi Ni yeye kuitafuta mafanikio akiwa Yanga, lakini bahati mbaya majeruhi akafanyaje, akaja yakampoteza kwenye ramani.
Yakampoteza kwenye ramani kidogo.
Ndio maana unaona mapambano yake yamekuwa ni makubwa. Kina Zuberi Dabi sio wachezaji wakubwa, lakini unaona namna kuna vitu wanavitafuta. Kwa hiyo nadhani mahesabu ya usajili kwa upande wao ndo kwa asilimia kubwa wanafanyaje na kuangusha JKT Tanzania.
Naam, ukiangazia kwenye msimamo wa NBC Premier League, JKT ipo nafasi ya 15 Beni mpaka sasa hivi, michezo 19 akiwa na alama 19, lakini anaenda kucheza na Prison ambaye yupo nafasi ya sita kunako msimamo wa NBC Premier League akiwa na alama zake 23 na michezo 20.
Yeah.
Hii inaleta taswira gani kuelekea mchezo wa leo Beni, kulingana na misimamo ya timu zote mbili? Nafasi ya sita kwa Tanzania Prison, lakini pia kwa nafasi ya 15 kwa JKT Tanzania ambao mpaka sasa hivi tukisema ligi ndo imeisha, ndo bye bye, wanarudi kule championship.
Kwa Championship. Mimi nadhani ni mchezo ambao ni mgumu sana. Tanzania Prisons na JKT Tanzania, hizi timu za wizara moja hizi. Ya, umeona.
Majeshi.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna hizi timu za wizara ya mambo ya ndani, si umeona?
Okay.
Hizi zote zina wizara za timu za wizara ya mambo ya ndani, kumaanisha jeshi la magereza na jeshi la kujenga taifa JKT. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni mchezo ambao ni mimi binafsi kunauona kwa Tanzania Prisons wakiwa kwenye ubora wao ule ule ambao walikuwepo nao kutoka na ligi kwenye mechi zao 4-5 za nyuma ambazo walicheza wakiwa katika kiwango bora sana, ukiacha huu mchezo wa uliopita Mtibwa Sugar, yes, walikuwa katika kiwango bora sana ambacho Tanzania Prisons chini ya Ahmad Ally inaonekana kama kuna mabadiliko makubwa sana upambanaji ameingia, lakini kwa aina ya uchezaji wa Tanzania Prisons na JKT Tanzania, kama JKT Tanzania wanahitaji mchezo huu, wanahitaji wachezaji wawe na wachezaji ambao wanajitoa zaidi, yani mpango kazi wao huo ni wa kuwatengeneza wachezaji wanaojitoa zaidi kwenye nini, kwenye mchezo.
Okay.
La sivyo naweza tukaona yale ambayo yametokea kwenye michezo yao ya nyuma ambayo imefanyaje, ambayo imepita. Nadhani mchezo wao uliopita walifungwa na Mashujaa bao 1-0 ya Lake Tanganyika.
Naam. Kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma.
Ukiona aina ya uchezaji ambao walikuwa wanacheza ni kama yani kama kile nilichokizungumza kwamba wachezaji wanacheza ili mradi basi tu mechi iende na iishe. Hakuna kitu cha ziada ambacho nakiona kwa mchezaji kwa upande wa JKT Tanzania. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kimekosekana. Na hii nadhani Malala Hamsini ana kazi kubwa sana ya kupambana kurejesha morali, na bahati nzuri anao wachezaji wa kufanya hivyo, akiwajengesha au akiwatengenezea sumu ya kupambana, inaweza ikawa ni ina faida kwa upande wake kwa JKT Tanzania. Lakini Tanzania Prisons, mimi sitaki kuwahukumu kwa mchezo uliopita, pengine labda walitumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa nyuma yake dhidi ya Simba na wakatoka kwenye mchezo uliofuata dhidi ya Mtibwa Sugar wakatoka mchezoni, au ni kulingana na bato ambayo ipo Mtibwa Sugar na Tanzania Prisons, pengine kila mtu aliamua kugawana alama tatu kila uwanja wake wa nyumbani. Lakini hii ni mechi nyingine na mahesabu mengine kabisa kwa upande wa mwalimu na kwa upande wa wachezaji penyewe wana mahesabu yao tofauti kabisa.
Kwa upande wa Police
Yeah, Tanzania Prisons.
Tanzania Prison, wana watu kama Zabona Mayombya, mchezaji ambaye ameonekana kuwa sehemu ya nguzo au uti wa mgongo wa klabu ya Tanzania Prison, lakini pia wana huyu bwana ambaye aliwafunga Mbangula yule ambaye aliwafunga Simba juzi kati.
Yeah. Yeah. Samson Mbangula. Yeah.
Ni wachezaji ambao wanaifanya safu ya ushambuliaji wa upande wa Tanzania Prison kuonekana kuwa hatari.
Yeah.
Tunawaona leo wakienda kufanya hivyo, wakionyesha makali yao zaidi katika mchezo huu wa leo.
Usisahau kuna mtu anaitwa Omari ni miongoni mwa wachezaji ambao wako bora sana. Kwa hiyo kwa aina ya kikosi cha Tanzania Prisons, mimi binafsi sina shaka nao. Yaani sina shaka nao. Kwa nini? Kwa sababu sina shaka nao kwa sababu ya kile ambacho ile rhythm ambayo Ahmad Ally ameitengeneza kwa Tanzania Prisons ndio yani wanaendelezea pale ambapo wanakuwa wamefanyaje, wameishia. Ni timu ambayo imekuwa ikibadilika kulingana na mchezo unavyokuwa unaenda. Kuna muda utawaona wanaanza na 4-4-2 wakiwa ni defensive sana. Kuna muda utawaona wataanza na 4-4-2 wakiwa ni attacking sana, kwamba wao watapiga mpira mwingi kwenye eneo lao, lakini wanapoamua kwenda kushambulia wanawatumia wachezaji wao ambao wana uwezo mkubwa sana kukaa na mpira kama ambavyo wamemtaja Zabona Mayombya, nani yule Omari katikati tunamkuta mtu kama Ezekiel nani yule Mwashilindi, watu ambao wana uwezo wa kukimbia na mpira na wana macho mengine ya ziada kwa wakati ambao timu inakuwa inafanya nini, inafanya mashambulizi.
Naam. Okay.
Joshua Nyantini miongoni mwa wachezaji ambao kwenye eneo la safu ya ushambuliaji wamekuwa ni wasumbufu sana, japokuwa anataja majina mengi, lakini miongoni mwa wachezaji ambao ukitaja mmoja kati ya build up bora sana kwenye michezo ya Tanzania Prisons Asilimia kubwa huwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanyaje, wanahusika. Kwa hiyo mi binafsi nategemea sana kuona mchezo ambao kwa upande wa JKT Tanzania unakuwa ni mchezo wa kujitoa zaidi. Kwa upande wa Tanzania Prisons, wa Tanzania Prisons ni mchezo ambao wa mbinu, mwendelezo wa mbinu zao ambazo wamekuwa nazo kwenye baada ya kuwa na benchi jipya la ufundi.
Naam, hebu tukiwa tunaelekea kumalizia sasa, JKT Tanzania pamoja na kusema kwamba baadhi ya nyota amekuwa sio msaada kwenye timu. Sasa wanaingia kucheza na Prison ambao wako katika wakati mzuri kutokana na kile ambacho amekuwa kikifanya katika mechi kadhaa zilizopita. Nini wafanye sasa JKT pengine kujinusuru na nafasi ambayo walionayo kwa kupata alama tatu katika mchezo wa leo?
Kwa JKT Tanzania mimi nadhani na kitu ambacho kifanye George Mketo na Malale 50, hao ndio makocha wasaidizi, inabidi kidogo wawekwe pembeni ili timu ipate mwalimu mpya. Simeona ambaye atakuja kutengeneza morali mpya kwenye timu kwa wachezaji, au atakuja na mpango kazi mpya na malengo mapya ili timu, ili wachezaji waweze kupambana zaidi. Lakini kwa makocha waliopo ni kama, yani unajua kuna ile hali ya kuzoeleka, si kocha tu na nini tuna mpango naye. Kwa hiyo akitafuta kocha mwingine akija atakuwa na mipango mipya, hata kama akikaa na viongozi anakuwa na uhakika wa kuambia bana, kwa aina ya kikosi tulichonacho kuna hiki na hiki kinapelea, au kuna maeneo haya na haya hayako sawa. Au kama asipofanyika hivyo, Malale 50 kuna namna ambavyo inabidi atafute namna nyingine tena kuwajenga wachezaji wake waende wakapambane au wawe na upambanaji tofauti na ule ambao tunauona sasa hivi, la sivyo inaweza ikacheza playoff.
Naam. Mimi ni Karebo Mashaka, nilikuwa na mchambuzi wangu Benito Misana ambaye tumeweza kuangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, JKT Tanzania dhidi ya Tanzania Prison, mchezo ambao utachezwa kunako majira ya saa 10 jioni hii leo. Tutaweza kushuhudia, lakini nikukumbushe kwamba JKT yupo nafasi ya 15 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, wakati Tanzania Prison wapo nafasi ya 6 kunako msimamo wa NBC Premier League. Ni nani kuondoka na ushindi wa alama tatu? Tusubiri dakika 90 zaweza kuongea na kuzungumza zaidi. Nikukumbushe usahau kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa kwanza kupata taarifa zote mpya za michezo, lakini pia na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.